Hii dunia hii ngumu sana. Dunia hii ni ngumu na dunia hii imekuwa sio salama. Lumumba aliuawa kwa sababu alikuwa ni mkweli, alipenda watu na alikuwa mlinzi wa rasilimali za DRC Congo. Wahuni sio watu. Wahuni wakikuona wewe ni threat kwao, watakutafutia taarifa nyingi za uongo, watakutengenezea taarifa nyingi. Ah, huyu jamaa yuko hivi, yuko hivi. Wakikushindwa watatafuta wakuue. Wakikushindwa watakuwekea kirusi jirani yako. Wakikushindwa watakuroga. Hiyo ndio sifa ya wahuni. Wahuni wana umoja sana. Wahuni ni wahalifu. Wahalifu wana umoja sana dhidi ya watu wema. Ukiwa mwema unatembea ukiwa mauti. Ukiwa mhalifu unatembea ukiwa salama. Watu wema wanapata shida sana kuishi duniani hapa, lakini wahalifu wanaishi maisha marefu sana duniani hapa. Patrice Lumumba alikatishwa uhai wake akiwa na maono ya kuijenga Kongo na kuisaidia Kongo. Kwame Nkrumah alipambana sana, mwisho wake ukawa sio. Tunaazimisha kifo cha muasisi na baba wa taifa la Namibia, anaitwa Sam Nujoma ama Sam Mwakangale. Alipambana kutafuta uhuru wa Namibia, alikimbilia Tanzania hapa, Mwalimu akampokea, akampa passport ya kwetu hapa, akampa jina la Sam Mwakangale, ni mwalimu wa chuo, si mwalimu na nini. Akaendelea kupambana, silaha zikitoka Algeria huko zinapitia hapa zinakwenda huko Namibia. Mwisho wa siku Namibia ikawa huru chini ya Sam Nujoma ama Sam Mwakangale kwa jina la Kitanzania. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Afrika imepoteza mwanamajumui, mpiganaji, mwanamapinduzi, Mzee Sam Nujoma. Tutakukumbuka kwa mema yako, kwa mapenzi yako dhidi ya nchi yako ya Namibia, dhidi ya Waafrika wenzako. Hukutaka Wanamibia wapate shida, ulipambana. Hatimaye Namibia ikawa huru na hatimaye mwaka huu wa 25 umemaliza mwendo. Pumzika kwa amani sana Sam Nujoma, ndugu yetu, Mwafrika mwenzetu. Amen. Tulinde maslahi yetu kama taifa. Tunajenga SGR, tunaboresha viwanja vya ndege kwa maana ya kufanya biashara yenye uhakika zaidi kati ya Congo DRC, Burundi, Rwanda, Uganda na Tanzania, Afrika Kusini, Misri na kwingineko. Watanzania ni Waafrika, Wakongomani ni Waafrika. Mimi nashauri sana wakuu wetu wa majeshi mwasaidie wa Kongo, kwa sababu ukienda Goma kule, Kivu Kusini na Kaskazini, Katanga, wapi huko ni shida tupu. Yaani wanajeshi wa kule ni wanavaa tu combat, lakini kwa kweli sio wanajeshi. Ndio maana wale M23, M23 kwa sababu wana mafunzo kutoka kwenye mataifa fulani, wanapita tu. Jamaa wanajisalimisha, wanaacha silaha, wanajisalimisha. Sasa haiwezi kuwa na nchi kubwa yenye square mita za mraba, eneo lenye square mita za mraba milioni 2.34, Alafu ukashindwa kutengeneza jeshi imara la nchi yako, utakuwa unatwanga maji kwenye kinu.